Mambo yanasemaje?
Nipo na kapteni wa wajinga.
Kapteni?
Ana bodyguard naye.
Kapteni wa mashabiki wote. Bodyguard kamfanya mwenzao?
Eh, ana bodyguard sasa hivi.
Hatari.
Eh.
Nasikia mmefufuka bwana.
Sisi tumefufuka.
Eh?
Sisi tumefufuka, tuko vizuri. Yaani ndio maana madirisha yako mawili. Kuna dirisha kubwa na dirisha dogo. Ukibugi kwenye dirisha kubwa basi unafanya nini? Maboresho kwenye dirisha dogo. Misumari umeiona inavyofanya shughuli.
Misumari ya moto.
Eh, misumari ya moto.
Wanasema 5 tarehe 1.
Wewe kapteni wa wajinga kaniambia baba, kwa timu hii tarehe 1 naomba isifike.
Ajibu yake
Si huyu hapa muulize. Kapteni wa wajinga si huyu.
Sijasema hivyo
wewe. Asema bwana tarehe 1 naomba isifike.
Na mitandaoni umesoma comment wanasemaje?
Nani?
Wapinzani mitandaoni kwenye comment.
Wapinzani mpaka sasa hivi hujua wanaenyaenya wanadai moto wa kifuu. Sasa wasubirie moto wa kifuu, lakini vifuu viko kwenye roba vimejaa. Si kazi yetu kuongeza tu. Si tunaongeza vifuu. Alafu kuna kuni za mninga ziko pembeni. Si umeelewa? Ehe. Kwa hiyo captain wa wajinga amesema kabisa tarehe 1 shughuli ipo.
Ni captain wa
Lakini shida transformation imefikia wapi?
Nini?
Si uliona comment jana?
Transformation inahitaji vitu vitatu.
Comment uliona kwanza?
Transformation inahitaji vitu vitatu.
GB, comment uliona?
Mimi hapa transformation inahitaji vitu vitatu.
Wewe GB kwanza.
Comment, kila mtu ana comment zake.
Mimi nazungumzia comment ya
Basi mimi ninakwambia no comment.
Nitamsaidia.
Umeelewa?
Kapteni atakusaidia sasa.
Tumekuja kwenye mechi tunazungumzia masuala ya mechi, masuala ya transformation nyumbani.
Vipi lakini umeionaje Simba yako?
Simba iko vizuri, Simba iko vizuri. Simba inacheza katika vile vitu vitatu ambavyo vinahitajika kwenye mpira. Yaani time, space na nini na commitment. Sio, umeelewa? Time wachezaji wanajua muda gani wakabe, muda gani wachezee, muda gani wafanye nini, washambulie. Tumetengeneza nafasi 4 kipindi cha kwanza, 2 tumefanya nini, tumezitumia. Na commitment iko hali ya juu kwa sababu mchezaji anayeanza anajua kabisa nje kuna nani. Sasa wewe Libe Segwe yuko ndani, Mpanzu yuko nje. Wewe unavyofikiria yule Mpanzu pale anajisikiaje?
Na wanamtaka.
Si umeelewa? Kwa hiyo unakuta muda wote wachezaji wanakuwa wanatoa commitment na ufani inayotakiwa. Na mpira sasa hivi haumuhitaji Mbappe. Mpira sasa hivi unahitaji kitu kinachoitwa commitment. Mwaga jasho lako, jezi iloe, nenda kaipambanie timu.
Kwa wana Simba mmeridhika sasa.
Tumeridhika sisi, tuko ball ball.
Shangwe Au ligi ya mabingwa ianze tena hatua ya makundi?
Yaani hatuna wasiwasi. Ligi ya mabingwa hivi ni vipindi ambavyo timu kubwa zinapitia. Kashapitia TP Mazembe, sawa? Kashapitia Wydad Casablanca, ameshapitia Zamalek ya Misri, sawa, na Simba naye amefanya nini, amepitia. Ndio ukubwa wa timu kubwa.
Captain.
Naam.
Vipi bwana?
Bana poa.
Captain wa wajinga malizia.
Hiyo hiyo unamuita wewe.
Alishakubali.
Mimi nataka kumsaidia lile aliloshindwa kujibu lile.
Lile? Yes, ni kweli. Kwanza kwa mimi binafsi. Ile comment nilishuhudia kwa macho. Sikuambiwa.
Kwa macho yako ya nyama.
Kwa macho yangu nilishuhudia ile comment. Kiukweli tajiri aliteleza, naye ni wakati wake wa kuomba radhi kama wale vijana walivyoomba radhi. Ni wakati wake na yeye aombe radhi.
Lakini sikauliza swali zuri tu.
Hapana, lile swali kama kiongozi unauliza hadharani vile. Walisema wao shakataa, tulia.
Subiri, subiri.
Ndio.
Kukojoa si haki yako.
Ndio, Ndio.
Si ndio? Si ndio? Lazima mkojo utoke kwenye mwili, si ndio? Ukikaa kwenye kibofu unaweza ukakuzuru, si ndio?
Ndio.
Sawa. Vipi ukienda kukojoa mfano pale mnazi mmoja au kaburi moja pale? Unafanya nini?
Unaonekana kichaa.
Lakini kukojoa si haki yako.
Haki yako.
Ina maana it depends which time, which place. Si umeelewa? Kwa hiyo inawezekana ilikuwa ni haki yake, lakini je, ni muda gani na ni wapi? Ndio vitu kama hivyo.
Kwa amekosea amepatia.
Kidogo.
Hivyo vitu vipo kwenye mpira, hivyo vitu vinatokea, kila mtu anakuwa na taharuki yake.
Kwa tajiri
Jibini kwamba tajiri alikosea.
Mimi sifahamu. No comment.
Sasa wewe unasema no comment, leta mic huku mimi nimsaidie kwa sababu mimi sio namsaidia. Sema tu kweli kwa sababu nyinyi mliamua kuzungumza kwamba tajiri ni 1 2 3 na mkaomba radhi. Wewe tulia pembeni, tutakusaidia sisi. Tajiri amekosea kwa sababu wewe ni kiongozi wa taasisi au wa timu. Hayo mambo yanakwenda kuzungumzika ndani, chumbani, Kwenye vikao.
kwenye vikao.
Sasa Unawaonyesha wazi watu wa mpira kwamba wewe na viongozi wenzako hamko sawa.
Tena vya bodi.
Mna hitirafu, mmetofautiana. Sasa kabla kutuletea mambo yenu, nendeni mkamalize kwanza huko, alafu ndo mlete. Unajua ukiwa mtu maarufu na mkubwa, comment yako moja tu. Ndio maana wengi mmemsikia mzee Mangungu anasema swala la yeye kuuliza lile swali mfuateni mwenyewe, sio mimi. Alijibu leo kwa ukali kwa sababu tajiri amekosea.
Ameteleza.
Siku zote tajiri akikosea naye mwambieni umekosea, ili ajue majukumu yake. Wewe ni bosi. Hayo maswali saa hizi GSM aenda ka comment kwenye page ya Yanga, alafu anajibiwa na nani? Yaani wewe tajiri una comment kwenye ukurasa wa Simba, akujibu nani?
Yaani akujibu.
Admin ajibu.
Admin ndo akujibu. Chiko akujibu.
Bwana GB, wachambuzi wa mambo wadadavuzi wanasema baada ya ile comment ni kama mchakato wa wanachama kidogo mmerudi chini. Wana Simba mnasemaje?
Serikali ilishatoa maagizo, sawa eh. Mchakato wa Simba wa mabadiliko umedumu takribani mwaka huu wa 8, sawa eh. Lakini kuna vitu ambavyo vilifanya nini? Vilikuwa vinaleta pingamizi. Kwa mfano, serikali ilikuja sawa kupitia FCC, sawa, Fair sawa Competition Committee, umeelewa bwana, kwamba vitu vitatu lazima virekebishwe. Sawa, kitu cha kwanza ukomo wa wanachama ufe, si umeelewa eh? Kitu cha pili, mwenyekiti wa bodi lazima atoke upande wa nini? Upande wa 51% kwa sababu ndio wenye nguvu. Sawa.
Wanachama.
Kitu cha tatu lazima tuwe na nini? Na wawekezaji wangapi?
Watatu.
Watatu. Sasa ukiona mpaka wanachama jana inatolewa go ahead kwamba wasajiliwe, tafsiri yake tunaenda na vile vitu vingapi? Vitu vitatu.
Vitatu.
Kwa sisi sasa, kwa mtu aloelewa anajua kabisa kwamba transformation yani soon it going to be well.
Na visa imekuja kabisa. Bwana, kuna Libasse Gueye hapa, kuna Starboy Allan Okello. Wewe mtu wa mpira, niambie nani hatari?
Kwani mpaka sasa hivi nani Libasse Gueye ana magoli mangapi?
Ana magoli mawili.
Ana magoli mangapi?
Mawili.
Na assist ngapi?
Moja.
Okello?
Si unamuona mchango wake kwenye timu?
Mchango wa nini? Mchango kwani umeambiwa kuna msiba pale? Hakuna msiba pale, tunachohitaji namba. Libasse Gueye ana magoli mangapi?
Mawili.
Alafu Okello ana magoli mangapi?
Hana goli.
Kwa hiyo wewe unaenda na nani?
Sasa mimi nimekuuliza wewe, wewe si mtu wa mpira?
Mimi sinakupa data. No data, no right to speak. Si umeelewa? Mimi naenda na data. Data zinazungumza hivyo, kwa hiyo wewe sasa ndio utachagua nani bora.
Wewe ushamaliza.
Libasse Gueye ana goli klabu bingwa, ana goli wapi? Kwenye ligi.
Kwenye ligi anayo mawili.
Si kwenye ligi anao mawili. Kule ana goli moja. Jumla na mangapi?
Tatu.
Mpaka sasa hivi tangu aje Simba. Na wote wamekuja dirisha dogo. Je, Allan Okello ana mangapi?
Starboy. Bwana mjibu JB.
Bwana ana mangapi?
Allan Okello hana goli hata moja.
Ana goli. Basi rudisha mic.
Yes. Sio rudishe mic.
Si umemaliza?
Ngoja kwanza. Jibu na subiri kwanza.
Kapteni wa wajinga vipi bwana?
Ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Umemuuliza swali la kuhusiana na Allan Okello na Libasse, si ndio? Ngoja niwaambie kitu kimoja. Simba wamefanya usajili. Leo unaniona nipo hapa, nimekuja kuangalia game. Nimekuja kuangalia wachezaji.
Sema umekuja kuangalia burudani.
Asiwezi kusema hivyo, nimekuja kuangalia mpira, mechi ya leo. Hawa wachezaji mnaowaona Simba wamewasajili. Ndugu zangu, mtawapa vyeo vya kila aina, mtawapamba sana. Umeelewa? Lakini finally ya hawa wachezaji, nendeni mkawaangalia wanacheza na Dar es Salaam Young Africans. Hapa ndo utaona huyu mchezaji kweli, huyu sio mchezaji, kwa sababu Simba wanaleta wachezaji wazuri ambao wanakuja kucheza na timu kama hivi KMC, unamnyanyasa, unafanya unavyotaka, Ronaldinho wewe, Messi wewe.
Akina Elie Mpanzu.
Lakini je, ukikutana na Yanga, hivi vitu vipo? Yuko wapi Elie Mpanzu?
Kibe Sawala.
Elie Mpanzu, nisikilize.
Si mmemloga.
Wewe kwa nini usimpeleke kwa waganga wakamweka sawa?
Wachawi nyie. Kwa na huyu mtamloga.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Hawa wachezaji wote unaowaona hao, nenda kawaangalie tarehe 1, watakuwa na hivyo viwango, wanaweza
Eh bwana.
Maliza JB Maliza.
Umeelewa? Umemwona yule Haura? Huyu mtoto mdogo, unajua hawa Yanga GSM ndio shida, hawaangalii mpira. Unaikumbuka ASEC ya kina Aura? Upande wa kushoto anatokea Aura, upande wa kulia anatokea mtu mmoja anaitwa Haubin Klamo. Si umeelewa? Alafu ndani pale amesimama Azizi, juu kuna Konate.
Karim Konate.
Karim Konate.
Hatari hiyo.
Sijui umeelewa eh?
Ulaya matilio.
Hiyo ASEC anaikumbuka huyu?
Naikumbuka, naijua vizuri.
Mpira bado hajaanza kupenda.
Wewe ulikufa chuma tatu.
Hiyo Pacome Zouzoua alikuwa wapi?
Bado yuko benchi. Anakaa mbao ndefu.
Anakaa wapi?
Mbao ndefu.
Alikuwa anawekwa benchi na nani? Na Haura.
Hapo hapo sasa. Hebu tuende hapa. Ngoja hapo hapo nataka nimalizane naye. Wakati huo Pacome anawekwa benchi. Unaweza ukaniambia the MVP wakati huo alikuwa nani pale Ivory Coast?
MVP Azizi.
Alikuwa Azizi.
Yeah, alikuwa Azizi.
Aliyefuata alikuwa nani?
Ufuata wapi?
MVP baada ya Azizi.
Konate. Konate. Baada ya nani?
Baada ya Azizi.
Miaka mitatu iliyopita washaondoka wale wamba. Haura aliuzwa, alienda zake wapi? Alienda zake, subiri kwanza.
Kramo, ngoja subiri kwanza. Kramo alienda.
Haura aliuzwa.
Sawa.
Haura aliondoka. Au Beneklamu alikuja Simba, Azizi alikuja wapi? Alikuja Yanga.
Alivyokuja Simba alifanya nini?
Ndio Pacome kapata nafasi, kapata kaupenyo.
Sawa, alipopata nafasi. Alivyokuja Ubiklamu kwenu alifanya nini?
Si alikuwa injured.
Alikuwa injured.
Hakucheza msimu mzima.
Bwana asanteni sana JB.
Asante.